Saa zimegeuka kuwa siku na sasa ni takriban juma moja tangu Muthiani alipotoweka. Utata unaohusiana na kutoweka kwake umeendelea kuibua hofu miongoni mwa familia yake, hasa mkewe. Licha ya familia hiyo kuripoti kisa hicho kwa polisi katika eneo hilo na maagizo ya waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kwa idara ya upelelezi kuharakisha uchunguzi kuhusiana na kutoweka kwake, hakuna yeyote aliyekamatwa, huku Muthiani akiwa bado hajulikani aliko.
Sioni kwa nini wale watu ambao wametajwa kama washukiwa hawajarekodi statement mpaka saa hii. Kwa hivyo sisi kama vikosi vya usalama tuko na jambo la kufanya ili kazi yetu ikuwe bora zaidi, na mkituambia tutarekebisha. Kwa hivyo mambo ya huyo kijana wa hapa ambaye amepotea, nimeagiza wale wanahusika wakiongozwa na mkuu wa kitengo ya upelelezi kule Nairobi wafanye juu chini, huyo kijana wake wetu apatikane.
Muthiani aliondoka nyumbani kwake huko Kabuitu, Igembe ya Kati, baada ya kupokea simu kutoka kwa mtu aliyemfahamu. Mkewe Irene Kawira anadai kwamba mawasiliano yalihusu taarifa tata ambazo amekuwa akiweka kwenye mitandao ya kijamii, huku aliyekuwa akiwasiliana naye akisema alitaka kushirikiana naye. Muthiani hakumfahamisha mkewe kuhusu sehemu walikokutana. Kawira alisema kuwa mumewe alitaja jina la mtu aliyefaa kukutana naye. Mkewe alijaribu kumpigia simu siku iliyofuatia, lakini simu yake ilikuwa imezimwa. Na sasa familia hiyo inategemea tu uchunguzi wa idara ya ujasusi ambao ingawa unafanywa taratibu mno, wanatumai kwamba suala hilo litahitimishwa haraka na waungane tena na Muthiani. Tilio Marco, Darubini Wikendi.